Simba na Yanga ni kama Real Madrid na Barcelona. Huenda dunia imebarikiwa timu kubwa mbili, hizo zingine basi zililazimisha kuingia kwenye ufalme, ndiyo, lakini hizi timu mbili vizazi hadi vizazi zimebarikiwa sana Ulaya. Tanzania imebarikiwa timu mbili, nazo ni Simba na Yanga. Ni roho na maisha kwa mashabiki. Wapo watu hawalali kisa hizi timu. Miaka ya hivi karibuni hizi timu zimejigawa kwa kufuata utaratibu wa timu kubwa Ulaya, yani Real Madrid na Barcelona. Hapa Simba anasimama na Real Madrid na Yanga anasimama na Barcelona. Kwa nini? Simba kwa misimu takribani minne amekuwa bora sana nje na ndani, amewakilisha nchi vyema sana na Afrika imelitambua hilo, ndio maana ipo kwenye timu 8 za Super League Afrika. Uwakilishi wa kimataifa, Simba imekuwa tishio, haijalishi na ubora gani. Msimu jana nafikiri wa Tanzania na dunia nzima imejionea Simba yenye timu dhaifu kutinga robo fainali, tena ikitolewa kwa penati. Msimu Yanga ni kama Barcelona, licha ya kuongoza timu na kujihakikishia ubingwa kwa asilimia 65 msimu, lakini bado wapo shirikisho na wanataka kuaminisha Afrika nao wamo. Alikadhalika kwa Barcelona ambao nao wanaongoza ligi kuu Hispania na wapo Europa wakiisubiri Manchester United. Real Madrid licha ya kuyumba msimu huu, lakini timu yao iko fainali Super Cup na ipo kwenye hatua ya mtoano klabu bingwa Ulaya ikimsubiri Liverpool. Nao Simba wa Tanzania wapo klabu bingwa na wamesafiri nchini Guinea kuikabili Horoya katika mchezo wa kwanza makundi klabu bingwa Afrika. Linapokuja swala la uwakilishi mzuri, wote wanafanya vizuri na wamejenga heshima kwa nchi. Yanga imemtoa klabu Africain Tunisi kwa kumfunga ugenini, na Simba wao waliwatoa Nyasa Big Bullet na Diagosto wa Angola kwa vipigo vya nje ndani. Je, unakubaliana na mimi kwamba Simba ni Real Madrid na Yanga ni FC Barcelona?